Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena mpya ambayo Bwana ametupa katika tafakari. Tafakari yetu inatoka katika kitabu kile cha Luka sura 18 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, waambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alizungumza na wanafunzi wake akiwaambia namna gani kuishi kutokukata tamaa. Tunapoangalia suala la kutokukata tamaa, ni suala ambalo linampa mtu kuwa kwenye tumaini, kuiruhusu ile neema ya Mungu ifanye kazi ndani yake na kumwezesha kukaa katika tumaini linalompa yeye kusimama hata wakati unapofika kufunguliwa kwake ama kubarikiwa kwake. Siku ya leo tunaona kuna mfano ambaye Yesu Kristo aliutoa katika mstari wa 3, yani kurudi chini na kuendelea. Alipowaambia vile, akawapa mfano wa kwamba kulikuwa na kadhi na mjane mmoja. Mjane yule alikuwa anatamani kupata haki yake kwa kadhi ambaye alikuwa anamzungusha, lakini yule mama hakukata tamaa. Yule mama aliendelea kufuatilia katika siku hadi siku. Hata yule kadhi akasema, hata kama ni nini bwana, ni kweli simchi Mungu, ni kweli ni dhalimu, lakini huyu mama amenisumbua sana na niudhi, ngoja nimpe. Sasa kuna hali ambayo kuna kitu nimekigundua kwamba shetani huwa anapenda attention, anataka attention, huwa anataka tuweze kumtambua kwamba yupo. Kwa hiyo kuna wakati hufanya vitu ili atambulike kwamba yupo, na ukidraw attention kwake ndiposa anaanza kufanya vitu na wewe. Kama vile ambavyo Musa alivyokuwa kwenye kichaka kile, akaona kichaka, alipokuwa kule nyikani, akaona kichaka kile kinawaka moto. Kichaka kilivyokuwa kinawaka moto, aliposogea, yani kilichokuwa kinatafutwa pale ni attention ya Musa. Attention ya Musa ilimpa yeye kuwaza na kusema, geuke nitazame hichi kijiti kinacho hapa ni nini ambacho hakiungui, kinawaka tu lakini hakitokei. Ngoja ni cheki. Ndipo aliposogea akasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo shetani hufanya, tengeneza mazingira yake ili uweze kudraw attention kwake. Ukisha draw attention kwake ndio unaanza kuiona sura yake, anaanza kuachilia vitu kwa sababu amesha kukamata. Na anajua kwa sababu ulishageuka kwake, kile ambacho macho yako yametazama yatanasa kwa yale ambayo anayoyaleta sasa. Kwa hiyo ninachotaka ni nini katika haya? Shetani mjanja, ni mwerevu, lakini Mungu ametupa neema ya kuweza kumgundua. Maisha tunaoishi kuna mambo mengi magumu tunapitia ambayo yanafikisha mtu mahali kukata tamaa. Lakini nataka kusema neno moja, hatupaswi kukata tamaa. Hatupaswi kukata tamaa. Kama huyu mama mjane hakukata tamaa, wewe na mimi hatupaswi kukata tamaa. Kama huyu mama mjane hakukata tamaa, wewe na mimi hatupaswi kabisa kukimbia ama kugeuka katika njia yoyote ile. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuweza kusimama na kuweza kufanya kukaa katika neema yake ili iweze kutuvusha mahali ni pagumu katika maisha yetu. Kwa hiyo neema ya Mungu itoshe katika kuelewa haya, ili haya ambayo yaleta kwetu siku ya leo yatupe tumaini jipya la kukaa na kuishi pasipo kukata tamaa, pasipo kupoteza tumaini, ili neema yake iweze kutosha kwetu. Bwana Yesu amekuwa akisema na wanafunzi wake hawa. Ametoa mfano mzuri sana kuhusu huyo mjane na huyo kadhi. Na sisi tunao mfano mzuri sana kati yetu sisi na shetani. Tuna mfano mzuri sana kati yetu sisi na Mungu. Neema yake Mungu ni kubwa katika maisha yetu. Ni sisi ndio tunatakiwa tutambue namna gani ya kuweza kuitumia neema hii. Inanikumbusha wakati fulani ambapo nilisahau kwamba neema ya Mungu inafanya kazi. Nikayaangalia matatizo, dhiki, tabu na adha zilizokuwa zimenizunguka. Nikaangalia hali ya maisha yaliyokuwa yamenizunguka. Nikaangalia ugumu niliokuwa naupitia. Tumaini likawa limepotea. Hali yangu ikawa imekuwa duni kiasi ambacho sikuwa na tumaini lingine tena. Nikaona mwisho wa dunia wangu umefika. Lakini Kuna kipindi nikaanza kuona kwamba ndani yangu kuna nguvu fulani ambayo inayonipa mimi kuendelea mbele, kusonga mbele, kuona kama vile kuna tumaini lakini silielewi. Yaani unaona tumaini mahali ambapo hakuna kitu. Kwa hiyo hapo ndo tunazungumza habari ya imani, kwamba mama huyu alifuatilia hata kama alikuwa anazungushwa, moyoni mwake kulikuwa na neema ambayo ilikuwa inampa kusimama ili aendelee kufuatilia. Aliamini kwamba kuna siku mlango utafunguka. Na hii ndio hali ambayo tunayotakiwa kuwa nayo. Hata kama shetani alikuweka katika ugandamivu kwa muda mrefu sana, inawezekana umeishi katika mateso na ukasema tangu kuzaliwa kwangu mimi nimekuwa nikiona mateso, lakini kumbuka it's not permanent. Na hata kama ni permanent, ni kwamba unatakiwa iruhusu ile neema ya Mungu ikuwezeshe wewe kuishi katika hayo. Kama jinsi Lazaro yule maskini, neema ya Mungu iliachiliwa kwake akaishi katika maisha hayo mpaka mwisho wake. Kwa sababu kama Mungu amekupa neema ya kuweza kuyaishi yale maisha unayoyaishi, anakupa neema ya kukuvusha kuingia mahali kwengine. Kwa hiyo hali yoyote ile ambayo adui amekukamata, inawezekana kwamba umekuwa katika masononeko katika maisha yako, umekuwa katika masononeko ukiwaza ukisema kwamba mbona mimi hivi, mbona mimi hivi, mbona kwangu mimi ndio kuna bahati mbaya, mbona kwangu mimi kuna hiki. Hakuna bahati mbaya, lakini ruhusu ile neema ya Mungu iweze kukuvusha hapo, na ikikuvusha hapo utauona mlango wa Mungu ukifunguka. Utauona mlango wa Mungu ukifunguka. Tunaona mlango wa Mungu kwa Lazaro ulifunguka baada ya kifo chake. Mlango wa Mungu hufunguka kwa wanadamu kabla ya vifo vyao. Yote inahitajika pale ni neema yake uiruhusu ifanye kazi ndani yako. Kinyume na hapo, tunaweza tukajikuta kwamba tunajaribu kufungua mlango kabla wakati wake, na tukafungua mlango ambao sio ambao ulitakiwa kufunguliwa, na mlango huo ukazaa majaribu, mateso, dhiki, tabu na juu ya yale ambayo yapitia. Lakini kitu kimoja, wakati wa Bwana ndio best, na wakati wa Bwana unatembea katika neema yake. Tunatakiwa tuiruhusu neema yake ikae ndani yetu na itende kazi ndani yetu, ili tuweze kupita katika yale ambayo tunayokabiliana nayo. Hayajalishi ya uchungu ndani yetu, lakini matokeo yake uchungu ule utageuka kuwa furaha. Ninaamini kwamba kwa tafakari hii ambayo Bwana amesema siku ya leo, kuna mtu ameinuliwa mahali. Wewe ambaye uliyekuwa umekata tamaa, uliyekuwa umeona elewi unasinzia wapi, kwamba umeona mlango imefungwa, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Mungu bado yuko kazini, neema yake bado ipo, na utakapoendelea kama yule mwanamke mjane alivyoendelea, ndiposa mwisho utauona mlango ukifunguliwa. Na kwa utukufu wake Mungu ni kwamba neema itatosha, na itakapotosha kwako utauona ukuu wake katika maisha yako. Na wewe sote tunatamani kuona wema wake ukituzunguka na nguvu zake zikiwa juu yetu katika maisha yetu. Na ninaamini kwamba katika hayo anakwenda kuonekana kwako na kwangu baada ya maombi haya. Wacha tafakari ya itujazie tena, itusimamishe tena na kutuweka katika tumaini jipya. Na kwa utukufu wake Baba, neema yake itoshe kwetu. Katika jina la Kristo nimeomba na kuamini. Wacha tuombe ili tuingie katika nyingine. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tuliona mambo misukosuko na mambo mengine mengi ambayo yakitukabili tukakata tamaa. Lakini Yesu, tuko mbele zako. Tunaomba neema yako ikasimame nasi, na utukufu wako, mkono wako uwe pamoja nasi. Kwa uweza wako maisha yetu yabadilike. Tumekuwa tukiishi katika kukata tamaa, ndio maana maisha yetu yakawa kama yalivyo. Lakini neema yako siku ya leo naomba ukaiachilie, tamaa wako kauachilie, neema zako kaziachilie kwetu, ili ukatutakase kwa damu yako takatifu, na hata ukatufungulie tena ukurasa mpya. Tunatamani kukuona katika upande wa shilingi kama mjane huyu alivyoona. Ilimgharimu Baba, imetugharimu. Leo umetufungua fahamu zetu, nasi tuko tayari kuingia katika neema yako ili tukapate kuona wema wako. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.